Rasmi tuingie mashinani leo, tunaanza maeneo ya Mlimani ambapo ongezeko la bei ya petroli kufikia shilingi 186.3 kwa lita jijini Nairobi limewatonesha kidonda wengi, haswa wafanyabiashara wanaoendelea kulalamikia gharama ya juu ya maisha nchini. Sasa katika kaunti ya Kiambu, wengi wa waendesha tuktuk wakiwa wamekwama na kulazimika kuziegesha mahali ambapo wanafanya kazi kando mwa barabara. Wanadai ongezeko hilo la mafuta limewaacha bila faida. Abraham Gadesha anaangazia biashara kadhaa zinazotumia mafuta na jinsi zilivyoathirika Kiambu, akitufungulia NTV Mashinani.
Kufuatia kuongezwa kwa bei ya petroli, Wakenya waendelea kulalamikia hali ngumu ya maisha hata zaidi. Tusikize washikadau tofauti.
Kuongezwa kwa mafuta kumetuadhiri sana, kwa sababu sasa hata sisi ukiongezea customer anaona sasa wewe ndio unamwekelea mzigo na ajui hiyo mzigo tumewekelewa sisi zote na serikali.
Hapo mbeleni ulikuwa unapata pesa ngapi ukilinganisha na saa hii?
Ukilinganisha na saa hii, kwa mfano bei ya mafuta na yenye ulikuwa unalipisha customer tulikuwa tunagawana sasa nusu nusu. Kwa mfano ukilipisha mtu kama 400 unaweka mafuta ya 200 unabaki na 200. Sasa vile iliongezeka pesa yangu ndio inabidi iwe kidogo, kwa sababu watu wengi ukiwaongezea wanaleta malalamishi.
Kuna abiria, hata juzi tuliona abiria anaingia kwa gari anasema mimi sina nauli, utamfanyaje? Na kweli abiria wamepungua kiasi kikubwa sana. Wakati tulikuwa tunalipisha bei ya 80, 100 shillings, abiria walikuwa wengi. Sasa hii hata bei ikipanda ikienda 120 bado abiria wanapungua, wanaendelea kupungua. Kwa hivyo hata hatuna ile mafikira ya kuongeza nauli sababu abiria wenyewe hakuna.
Ningependekeza serikali ituangalie, sababu yeye ndiye alisema atatuongezea, ataangalia watu wa nduthi, watu wa hao nasema wa mama mboga vile namna hiyo. Sasa hatuna kitu tunapata hata kidogo. Saa hii customer wetu wao tunabeba wako chini, saa hii hata sisi tuko chini. Sasa hakuna kitu tunapata hata kitu. Serikali ipunguze mafuta iwe mahali ilikuwa.
Nimekosa kusafiri hapa na pale kwa sababu ya gharama ya maisha, kwa sababu hata wasafiri na watu wa biashara, watu wa matatu ya biashara ya matatu pia hata hawa kwa sababu wanatumia mafuta na pia lazima mambo yote na gharama yote inawekelewa msafiri. Kwa hivyo maisha yanakuwa ngumu.
Mapendekezo ya Wakenya ni kwa serikali kuangazia bei ya petroli ili waweze kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Abraham Gadesha, runinga ya NTV kutoka Limuru, kaunti ya Kiambu.